Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Julai 1, siku ya Jumatano. Watu wengi katika mji huu. Soma Matendo ya Mitume sura ya 18 aya 4 hadi ya 8. Matokeo ya kuhubiri kwa Paulo yalikuwa nini? Kazi ya Paulo kati ya Wayahudi huko Korintho haikuwa yenye matokeo mazuri kama jinsi alivyotaka iwe. Ilibidi akabiliane na uadui na chuki fulani. Biblia inasema kwamba walipingamana naye na kumtukana Mungu. Matendo 18 aya 6. Wakati shamirisho, yaani nomino ya pili katika sentensi inayowakilisha mtendewa ya kitenzi cha Kiyunani blasphēmēō, kukufuru, ni mwanadamu, inamaanisha kutukana au kukashifu. Kwa maneno mengine, walikusudia kuchafua sifa ya Paulo na kumzuia asifanikiwe katika juhudi zake za umisionari. Kwa bahati, kazi ya Paulo katika sinagogi la Korintho haikuwa bure. Hata hivyo, Mungu alisimamia utume wake. Aliahidi, yaani neno langu halitanirudia bure, Isaya 55 aya 11. Baadhi ya Wayahudi hawakutarajia kwamba Crispo, mtawala wa sinagogi, na familia yake wangempokea Yesu kama Masihi na kubatizwa. Matendo 18 aya 8. Si wao tu, bali Wakorintho wengi waliposikia waliamini, wakabatizwa. Matendo 18 aya 8. Inaelekea sana pia kwa sababu ya ushawishi wa Crispo pia. Soma Matendo 18 aya 9 na ya 10. Tunaweza kupata hitimisho gani kuhusu hisia ya Paulo licha ya changamoto zake huko Korintho? Mungu alimtiaje shime mtumishi wake? Mara tu baada ya Paulo kutoka katika sinagogi, alipata uzoefu uliomtia shime. Kristo mwenyewe alimtokea usiku katika maono kwa maneno yanayokumbusha Isaya 41 ya 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Kwa hakika Paulo anakiri alikuwa Korintho katika hali dhaifu na hofu na matetemeko mengi. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya 3. Alipaswa kuondoka Beroya kwenda Athene kwa sababu ya upinzani mkali. Anaonekana kufikiria kwamba angepaswa kuondoka Korintho kwa sababu hiyo hiyo, upinzani mkubwa, lakini hilo lisingetokea wakati huu. Yesu alimwambia, mimi nina watu wengi katika mji huu. Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ile ya 10. Paulo alikuwa chombo chake cha kuwapelekea habari za wokovu. Soma Isaya 41 aya 10. Ni ahadi gani za kustaajabisha tulizopewa katika kifungu hiki kifupi? Zinapaswa kuathiri vipi maisha yako ya kila siku? Hii ni Julai 1, mada ikisema watu wengi katika mji huu. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema.